Verse 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 5. First John chapter 5 verse 14 is our scripture this. We shall read several of them. First John chapter 5 verse 14. Amen. You can pause a little bit. Eh? Amen. First John chapter. Good. Let's appreciate our people when you wanatufuata online. Come on, let's appreciate them in Jesus' name. Let's celebrate the people that are following us in Jesus. Come on, Deliverance Church Gitaru. Let us celebrate the people that are following us in Jesus' name. Now, siku ya leo nataka niweze kuongea causes of unanswered prayers. Ni nini ambayo inafanya mara nyingi maombi yetu ikose kujibiwa? Kwa sababu I remember one time nilipokuwa ninaomba, I used to pray ya kwamba niweze kwenda Alliance. Nilipokuwa niko primary school, everybody, hakuna mtu anataka kwenda shule yenye. By the way, hata sio mimi peke yangu, hata wewe ile shule ulienda secondary, hiyo sio ile shule ulikuwa unataka kwenda. Angalia jirani yako, mwambie, muulize, si ni ukweli? Ile shule ulienda secondary, that is not the school that you desire to be. Amen. So we pray, huwa tunaomba na wakati mmoja Yesu akaja kwa wanafunzi wakaja kwa Yesu. The disciples came to Jesus and the disciples told Jesus, "Teach us how to pray." Wanafunzi wakaambia Yesu, "Teach us how to pray." Na Yesu akawafundisha the Lord's Prayer. We can say the Lord's Prayer, all of us together. Our Father who art in heaven,
Hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine
is the kingdom, the power and the glory forever and ever. Amen. So Yesu akafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. And he gave a very good structure. But because of the essence of the message that I have today, naweza kosa kudwell sana na hiyo, but I want us to look at the causes of unanswered prayers. Ni nini, ni mambo gani ambayo huwa inafanya wakati mwingine maombi yetu ikose kujibiwa? Kwa sababu number one, I want you to know that God hears our prayers. Amen. Ya kwamba Mungu huwa anasikia maombi yetu. God hears our prayers. Then number two, nataka niseme hivi ya kwamba God is a God who does not only hear prayers, he is a God who answers prayers. But he does not answer every prayer. Nataka tukubaliane mpaka hapo. Blessed be the name of the Lord. So causes of unanswered prayers, and I want to start with the first one. Ya kwanza ni ya kwamba Bible inasema in the book of First John chapter 5 verse number 14, tunaweza kusoma sote pamoja, and the Bible says, now this is the confidence that we have in who? In him. Na hii ndio ujasiri. Nataka tusome pamoja. And now this is the confidence that we have in him, that if we ask what? If we ask what? I can't hear you. I say if we ask what? If we ask what? Let's continue. If we ask anything according to his will. According to what? To his will, the Bible says he hears us. So number one, one of the things ambayo inafanya wakati mwingine maombi yetu ikose kujibiwa ni mara wakati mwingine we don't pray according to the will of God, we pray according to our own will. Hatuombi kulingana na mapenzi ya Bwana, tunaomba kulingana na mapenzi yetu. There is the will of God and there is your will. Now the will of God is greater than your will. Mapenzi ya Bwana ni makubwa kuliko mapenzi yako. Na wakati ambapo tunaomba na mapenzi ya Bwana, Bible inasema, now this is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, tukiomba chochote kulingana na mapenzi yake, kisha ataweza kutusikia. He is going to be able to hear us. Brethren, wacha nikuambie, mara nyingi tunaomba na mapenzi yetu. Unakuta ndugu ambaye anataka kuoa, already amesha decide ataoa Karo, lakini anaenda mbele za Bwana, Ploti na ameenda kwa ploti ingine, amelipa deposit na amelipa rent ya hiyo mwezi wakati atahama. Lakini wakati anaomba anaambia Mungu, let your will be done. There is no will of God there. It is your will to be done. Wakati unafuata mapenzi yako, mapenzi yako haifanani na mapenzi ya Mungu. But when we pray according to the will of God, Bible inasema our God shall be able to hear us. Ninawaombea kwa jina la Yesu. Every prayer that you have made, nasema every prayer that you have made according to the will of God, kila maombi ambayo umeomba kulingana na mapenzi ya Bwana, wacha hiyo maombi Mungu asikie. Nasema wacha hiyo maombi Mungu asikie. Na kando na Mungu kusikia hiyo maombi, ninaomba Mungu ajibu hiyo maombi. May the Lord answer your prayers. I say may the Lord answer your prayers. May the Lord answer your prayers. The prayers you have prayed for your family, I pray may the Lord answer your prayers. Bwana ajibu maombi ya familia yako. Bwana ajibu maombi ya huduma yako. Bwana ajibu maombi ya watoto wako. Bwana ajibu maombi kuhusu kazi yako. Bwana ajibu maombi kuhusu hili kanisa katika jina la Yesu. We must learn to pray in the will of God. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy will be done on earth as it is in heaven. Oh, glory. Thy will be done on earth. So it is not our will. And that is why mwimbaji aliimba akasema ya kwamba, Father, let your will be done. Let your will be done. I am just a piece of clay. You are the potter. Oh, Father, let your will be done. Let your will be done. Oh, I am. Here you are. It is not about your will. It is about the will of the Father. Amen. Yesu alipokuja hapa duniani alisema, I have not come to do my will. I have come to do the will of the Father. Nimekuja kufanya mapenzi ya Baba, sio mapenzi yangu. There is what you desire, there is what you will, there is what you wish ingefanyika, but there is a will that is greater than any other will, and that is the will of the Father. Wapendwa, tukiomba na mapenzi ya Bwana, kuna milango itafunguka. Wapendwa, tukiomba na mapenzi ya Bwana, kuna madirisha itafunguka. Wapendwa, tukiomba na mapenzi ya Bwana, kuna njia Bwana atatengeneza. Wapendwa, when we pray in the will of God, there are barriers ambazo zitaweza kuondolewa. Wapendwa, when we pray according to the will of God, there is a way that the Lord shall make for you. Wapendwa, when we pray according to the will of God, there are battles we shall not fight anymore. Wapendwa, when we pray according to the will of God, there are things we shall not struggle with them anymore. The will of God. Now, this is the confidence that we have in Him, that if we ask anything, hey, my God, if we ask anything according to His will, He is going to hear us. May the Lord hear your prayers. And Father, we pray this afternoon, where we have prayed in our own will, forgive us, O God. Forgive us, O God. Sometimes tunaenda kuomba, already we have made decisions. Umeshaamua. Ati Mungu naomba mapenzi yako ifanyike, sasa hiyo uko ushago. Kama ni ati nataka Mungu unioneshe njia, unioneshe ama nitoke ushago niende Nairobi ama nikae huku. Na sasa hiyo already ushalipa fare na umebook basi. There is no will of God there. Ndugu, umeshaamua that the lady you have decided you are getting married to a certain brother. Na alafu unaenda unachukua karatasi unaandika Joseph, unaandika Tom, unaandika David. Already umesha decide. Unafanya piki piki ponki. Unafungua unaona ai Tom ana kazi, unafunga. Unasema katika jina la Yesu. Every spirit of confusion, I bind you. Scatter by fire. Unarudi tena pale. It is not about your will. It is about the will of the Father. I say it is about the will of the Father. When we pray according to the will of the Father, there are things that shall come in our lives. Natangaza Bwana afungue milango. Natangaza Bwana atengeneze.
Of unanswered prayers. Number two. Number two is when you don't pray, you will not be answered. Usipoomba, Mungu hawezi akajibu maombi ambayo haijaombwa. Si ni kweli? Amen. James chapter 4 verse 2. James chapter 4 verse 2. Amen. Yakobo kwa Kiswahili. James chapter 4 verse 2. Causes of unanswered prayer. Number 2 is not praying. Not praying. Kuomba. If you don't pray, don't expect an answer. Angalia jirani yako, mwambie jirani.
Jirani.
Na umuongeleshe na mother tongue. Mwambie jirani.
Kokwe.
Usipoomba, usitarajie maombi ijibiwe.
Kotko mesa matikesae iwolu.
Because
Unaelewa?
what is going to be answered? Ni nini itajibiwa?
Nothing.
Muongeleshe tena na mother tongue pole pole. Bwana waga kuhoya ili mahoya moyo.
Komesa komaiwolu sae. Eh? Anaelewa.
Bwana asifiwe sana. 4, chapter 4, James 4:2. Because as you pray, you expect God to hear the prayers and to answer the prayers. But if you don't pray, don't expect an answer.
Uh-huh.
The Bible says you lust and do not have. You murder and covet and cannot obtain. You fight and war, yet you do not have. You do not have because you do not ask. Blessed be the name of the Lord. Yet you do not do what? You do not have because you do not. Angalia jirani yako, mwambie neighbor.
Neighbor.
The reason you don't have is because you don't ask.
The reason you don't have because you don't ask.
Uh-huh.
Ask and it shall be given. No.
Obula shichira shoreba ta. Uh-huh.
Na hii ni mipya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Brethren, let us ask. Amen.
Amen.
Tuko pamoja wapendwa. Let us ask.
Yes. Reba.
When I go to pray, I tell God, I pray for more members. So you are as a result of a prayer that was made.
Amen. Uh-huh. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
You ask and you don't just, the Bible says you can ask anything.
Uh-huh.
My spiritual father, Reverend Miracle, alitupatiaga testimony one day that he went and may God bless the servant of God. Akatuambia one time alikuwa na kamwili kembamba. Akienda mahali kuhubiri, watu wanasema, huyo mhubiri ni powerful, lakini ni mkonde.
Hallelujah. Oh my God. Hey, hey, hey.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Ako na anointing lakini ni mkonde.
Bye.
You can ask God anything.
Amen.
Akaambia Mungu, kuanzia leo nimekataa kuwa mkonde.
Hey. Eh.
Naomba Bwana uniongezee weight.
Hey.
Na pia ukiomba uongezee weight, naambia Mungu akupatie weight ambayo ni manageable. Unaweza kuwa na ingine mpaka ukijaribu kuingilia kakale ka gate kadogo unakosa kutoshea.
Hey. Hey.
Mpaka ufunguliwe ile gate kubwa. Na kutembea inakuwa ni shida. So lazima unaambia Mungu nibariki na weight ambayo ni manageable. Bwana asifiwe sana. Amen. So you can ask for anything. Lakini Bible inasema the reason hatuna ni kwa sababu hatuitishi. Leo katika jina la Yesu tunaitisha vitu ambavyo ni vizuri. Nasema tunaitisha amani. Nasema tunaitisha amani. Tunaitisha magari, tunaitisha mashamba, tunaitisha washirika. Tunatangaza kwa jina la Yesu. Wale hawana watoto, oh my God, tunaitisha watoto. Wale hawana familia tunawaitishia familia. Na wale wamebarikiwa na watoto na wametosheka na watoto physical, tunaitisha watoto wa kiroho. Na wakisikia kuongezea pia waongezee katika jina la Yesu. Tunaitisha milango ya kwenda nje ya nchi. Tunaitisha milango ya kwenda nje ya nchi. Tunaitisha makampuni, tunaitisha matenda, tunaitisha washirika, tunaitisha wazee wakaokoke, tunaitisha wamama wakaokoke zaidi, vijana wakaokoke, tunaitisha watoto, tunatangaza makanisa ikapanuke Gitaru katika jina la Yesu. Tunaitisha vitu vizuri vizuri.
In Jesus' name.
Bwana asifiwe sana. Maombi yangu Number three. Sababu ya unanswered prayers, causes of unanswered prayers is lack of persistence. Lack of persistence. Lack of persistence. Persistence, persistence. Kusisitiza, lack of persistence. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16. The third one is what we call lack of persistence. Let me tell you, if God has not done it today, it does not mean he shall not do it tomorrow. Na narudia tena, ikiwa haijafanyika leo, haimaanishi haitafanyika kesho. Na kama haitafanyika kesho, haimaanishi haitawahi fanyika. What does the Bible say? The Bible says, rejoice always. Tuendelee. Let's continue. Pray without ceasing. We pray without doing what? Tuombe bila kukoma ama tuombe tukikesha. Huwa nawapatia ushuhuda kwa neema ya Mwenyezi Mungu ya kwamba kabla Mungu anibariki na mke, mpigieni mke wangu makofi mazuri. Asante sana. Thank you. God bless you for accepting me to be your husband. And also for you accepting me, for I accepting you to be your husband. It is a two-way traffic. Kahawa mingi zangu zilikunywa hapa Nairobi. Hapa hii Nairobi. Yes, na zikaenda zikiendaga hapa Nairobi. Lakini hata zikienda, ya kwanza ikienda bado nilikuwa naambia Mungu sitachoka, bado nitanunua ingine. Na nitakuamini. Amen. Na nitaendelea mpaka wakati Mungu alifanya jambo. Mungu anaweza kosa kuwa hakufanya last year, lakini haimaanishi mwaka huu hatafanya. Anaweza akafanya, maana ako na uwezo. Uwezo wa Mungu sio kama wa binadamu. God knows no boundary. Mungu hajui miaka, hapungukiwi na miaka. Mungu hajapungukiwa na nguvu. Mungu hajapungukiwa na resources. The Bible says he is the God all sufficient. Yeye anamiliki yote. The Bible says a cattle on 1,000 hills, they belong to the Lord. The Bible says silver and gold, they belong to the Lord. Kwa hivyo hata kusema ya kwamba mimi pastor nimechoka. I have prayed for it. I'm tired. Let me tell you, do you know what happens? Ukiomba usikie umechoka kuombea jambo fulani, hebu anza kuiombea tena. Kwa sababu huyu Mungu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo unainua watu ambao haufananishwi. Haufananishwi. Kabisa katika. Umekuja hapo Wednesday tunakuombea na bado things are not working out. Mpaka sasa unasema, unaanza kujiona ni kama unasumbua mchungaji, wachungaji. Unasema sitaenda tena, wacha nikae. Hapana, kuja, come. Because when you are persistent, hii sitasoma lakini andika uende usome in the book of Luke chapter 18 verses number 1 to 8. Luke chapter 18 verses number 1 to 8. Utaona kuhusu the persistent woman mwenye alikuwa anaenda kwa judge. Anamwambia nipatie haki yangu. Mpaka huyu judge akakasirika, akasema huyu mama nitampatia haki yake. Because the woman was persistent. Usiniambie umechoka kuombea hawa watoto. Usiniambie umechoka kuombea huyo mzee, huyo mama. Mchungaji, nisiseme ya kwamba nimechoka kuombea hili kanisa.
Ati washirika wa hili kanisa sasa mtu afanye vile anasikia ni vizuri. No, no, no. You don't give up in prayer. Angalia jirani yako, mwambie jirani, usikufe moyo katika maombi.
Usikufe moyo katika maombi.
Kwa sababu yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi. Yupo, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi. Oh, tunapoomba, tunapoomba. Hey! Asikia, tunapoomba, oh, usikiaye, ujibuye, oh Bwana, usikiaye, ujibuye, oh Bwana. Kuna ingine hapa nilisoma ikanifurahisha sana na nikaambia Mungu atusaidie. Now, tuko namba ngapi? Tuko namba 4. Open for us the book of 1 Peter chapter 3 verse 7. 1 Peter. Tunaangalia causes of unanswered prayers. This one really, when I, zingine nilipotaja pia zingine nitataja hapo, then tuombe. Amen. 1 Peter 3:7, eh? 1 Peter. Niliposoma hii nikarealize kumbe wakati bwana na bibi wamekosana inaweza ikazuia maombi kujibiwa. Did I hear an amen? Naona tu watu wa pande hii ndio wananipatia amen. Did I hear an amen from the people of this side? Hebu tusome pamoja. 1 2 read. Husbands likewise.
Dwell with them in understanding.
Nataka hebu turudi nyuma, rudi nyuma, rudi 6, rudi 6. Ndio tuingie hapo. Amen. Aya, rudi 5, rudi 5. Amen. Aha, yes. Aya, tusome hapo. Number 1, tusome pamoja. For in this manner in former times, in what? Nataka tushike vizuri. Andũ a Ngai twĩ hamwe. Tuko pamoja. In former times, the holy women who trusted in who? Who trusted in who? Also adorned themselves, being submissive to their own husbands. Na unajua Sara alikuwa anaita Abraham my Lord, bwana wake. Amen. Twende verse number 6. As Sarah obeyed Abraham, calling him Lord, whose daughters you are, if you do good and are not afraid with any terror. Tuendelee verse number 7. Verse number 7. Husbands likewise dwell with them with understanding, giving honor to the wife as to the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers may not be hindered. Sijui kama tunashikana hiyo.
Kabisa.
Kumbe mkirushiana kwa hao inaweza fanya prayers zikose kujibiwa.
Ndio umesikia.
Kumbe kwa hao kukiwa na ngori.
Baya sana. Noma.
Bwana asifiwe sana. Kumbe kwa hao kukiwa na ngori inaweza kosa your prayers not to be answered. May the Lord forgive us.
Amen.
Couples who are here, may the Lord forgive us. I said may the Lord forgive us.
Amen.
Young people who are getting into marriage, may the Lord bless you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Did I hear an amen?
Yes.
Kama kuna amen inatokezea vizuri, ikuje vizuri kabisa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Let me mention one or two then tumalizie. Number 5. What can hinder our prayers? What causes our prayers not to be answered? Number one, number 5. We are in number 5. Amen. Number 5. Powers controlling the atmosphere. Powers, evil powers controlling the atmosphere. Evil powers controlling the atmosphere. Evil powers controlling the atmosphere. And that one we get it into Daniel chapter 10 verse 13. Daniel chapter 10 verse 13. Evil powers controlling the atmosphere. Evil powers controlling the atmosphere. Kuna kuwaga na nguvu za giza zenye zinazuiaga maombi ya wapendwa kupenya. Sijui kama saa zingine ushaiomba mpaka ndani yako unasema haki hiyo maombi nasikia ni kama hakuna mahali imeenda. Ni kama imegonga ceiling na imeru. Ni wangapi washasikia kaka? Acha nione. Oh, kuna wengine hawajaisikia hiyo. Na msiwahi sikia kwa jina la Yesu. The Bible says, verse 13, weka verse 13. Thank you so much. Verse 13. The Bible says in Daniel chapter 10, verse 13, verse 13, verse 13, this is what the Bible says. But the prince, inasema namna gani? But the prince of the kingdom of Persia did what? Withstood me 21 days. And behold, Michael, one of the chief princes, came to help me, for I had been left alone there with the kings of Persia. Let me explain to you. Niwaelezee hii. Now Daniel alikuwa ameomba. And even after he prayed for the 21 days, he fasted. Bible inasema the prince mahali alikuwa na mahali walikuwa, it was known as Persia. Now the Bible says the prince of Persia alikuwa amewithhold maombi ya Daniel. It is until Daniel prayed and he fasted for 21 days. Now the prince of Persia alikuwa ameshikilia maombi. I want you to know this, that in every area there are powers that hinder the prayers of the people of God. Bible inasema we should not be ignorant. Hatupaswi kupuuza. And the Bible says we wrestle not against flesh and blood in Ephesians chapter 6 verse 12. We wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against rulers of this dark world. So kuna maroho huwa inazuia maombi ya wapendwa kupenya. And we are declaring we shall have prayers and warfare. We must penetrate every territorial powers in Gitaru that have been hindering our prayers. We shall break forth in the name of Jesus. Then the last one, so that we can pray. We can pray. Number 6. One of the things inaweza fanya maombi yako ikose kujibiwa is when you pray with the wrong motive. Ukiomba na ile na sababu mbaya. When you pray with the wrong motive. I pray, Father, in the name of Jesus, let Deliverance Church Gitaru be blessed of the Lord, so that other churches can be able to see we are not just mere members. I am not just a pastor, but I am a reverend. Hallelujah. I am not just a servant of God, but I'm anointed of the Lord. Let them see. Let them see. They have joked with me for many years. Wamenichezea miaka mingi. Sasa Mungu naomba ukajibu ndio waweze kuona. That is the wrong motive. Mungu nibariki na mume. Kuna wadada wamenichezea sana. Sasa wanaonaga kama mimi sio mrembo. Mungu nibariki na mume ndio nikuwe ninatembea na my husband. Mwendo wa aste aste. Hata hao waone si kuumbwa tu hivi hivi, lakini niliumbwa mimi ni mrembo, niko sawa, niko juu.
Wrong motive. Ama selfish prayer.
Bwana asifiwe sana. Mungu nibariki na gari, ndio wale watu ambao wananimwagiliaga maji wakati kumenyesha, hata mimi siku moja nitawamwagilia maji. Kwani iko nini? An eye for an eye, a tooth for a tooth. Hey. Bwana asifiwe sana. Mungu nibariki na nyumba kubwa. Wale watu Nibariki na nyumba iko pale kwa ghorofa, kwa sababu siku moja Mungu, nakumbuka nilimwagiliwa maji nikiwa chini. Hata mimi ningetaka kumwagilia mtu asikie vile nilisikia. Hey, kwani Mungu peke yako ndio nitakuwa ninaumia? Hata wacha watu wengine waumie.
What?
Hiyo inaitwa praying with the wrong motive, na hiyo Mungu ajibu. Hallelujah. James 4:3. James 4:3. Hiyo Mungu ajibu. God does not. I tell you, I don't know whether it is Reverend Lilian alikuwa anaongea asubuhi. Anaongea kuhusu curses. Anasema there are people who gather and they pray against. They say, may that church never succeed. May that church never prosper. Oh, we are praying, we are praying. That church is a problem in Gitaru. Wanaomba. Let me tell you, there are people who pray with wrong motives. Wanasema hiyo familia ivunjike. Aya, ya, ya. Vile tunaonaga wanapendana na mume wake. Oh, vile tunaona anapenda mke wake. Tunaomba kuingia chuki. Tunaomba kuingia chuki, kuingia chuki. Hiyo inaitwa the wrong motive. Hauwezi omba watu waachane, wewe uolewe ama uoe. Ati Bwana, kulingana na vile ulinionyesha, huyu ndiye alikuwa bwana yangu. Sasa aliolewa na fulani. Naomba waachane anikujie. That is the wrong motive. Pastor hawezi omba ati nisimame hapa leo. Baba, ninaomba makanisa ingine Gitaru ifungwe, ifungwe. Ndio washirika wote wakuje hapa Gitaru Deliverance Church. That is the wrong prayer.
Mm.
Huwezi omba mtu afutwe upatiwe promotion.
Mm.
Oh, hapo hamsemi. Hapo naona. You cannot pray for your colleague afutwe.
Mm.
Unless yeye akuwe ni mtu hivyo na Mungu amtoe hapo. Na wewe upelekwe pale. Kama vile wakati wa Esther na Hada na nani mwingine na Vashti. Esther hakuomba Vashti atoke. Vashti yeye ndiye alijitoa. Alitolewa kwa force kwa sababu unajua wanaume wanapenda kufurahishwa. Dada, Bwana asifiwe sana. Wanaume hawatakagi mambo mingi. Wanatakaga tu na submit. Unasema hani, ni mimi niko hapa. Ulikuwa unasema namna gani? Mimi sisemi uende umtoe viatu na socks. Kama hauna hiyo neema wachana. Hata mimi sitole wangu kwangu.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Unajua mambo mengine ni vizuri tukasema ukweli. Usiambie watu ati ukiingia nyumba mzee mtoe socks.
Don't force issues.
Hata kama kiatu inanuka chukua, iweke hapo kwa mdomo, enda nayo kwa mlango, weka pale, mpikie kauji chai pale, akiingia mtoe koti.
Hey! Forcing issues.
Bwana asifiwe sana. Umuulize bibi, how was your day? Unataka chakula ya kitchen ama ya bedroom kwanza? Kwa eh? Are we still together?
Yes.
Tuko kwa ile point yetu. Pray with the right motive. Hiyo mambo ingine, hiyo ilikuwa in the in between huko. Bwana asifiwe sana. But when a man, you respect a man, you honor him. When a man, naomba mngekuwa mnasema amen. Amen. Pastor David amsemi amen. Nawatetea hapa, nawapigia debe. When you honor a man and he feels he's the king of the house, that man becomes a blessing in that house. Ladies now wanauliza, Rev na sisi.
Kupendwa. Yes.
When you love,
Hallelujah. Hey.
what is happening here?
Naomba kupendwa.
Nani
Queen also.
wanaingilia ibada yangu hapa? Unajua, do you know I am the one who is preaching right now? When we love our ladies, when we treat them as queens.
Hallelujah. Oh yes.
Somebody said, if you want, oh hallelujah,
Preach, Pastor. Amen.
if you want your husband to treat you as a queen, treat him as a king.
Oh yes. Hallelujah.
Mtu apande hamkushika. If you want your husband to treat you as a queen, treat him as a king. If you want your wife to treat you as a king, treat her as a queen.
Oh. Oh. Oh yes. Hallelujah.
Ambia Mary copy notes.
Simame kwa miguu yetu. Hii ibada mahali inaelekea.